Because of putting health care for our people first before anything else. I am very proud governor of Kenya Kwanza, of UDA, kwa sababu tutatimiza ahadi yetu ya huduma kwa wote. Kama ungekuja hapa mwaka mmoja iliyopita, hata wale kina mama walikuwa wanaimba hapa na kucheza, na wale wengine, wale ulikuwa unaona wakicheza hapa leo walikuwa genuine. Zamani ulikuwa unakuja kucheza hapo, unaona mtu anaruka anafika kule, na akimaliza kucheza after a few minutes unapata amelala pale, kwa sababu hakuwa anaruka ya ukweli, alikuwa anaruka ametumia kitu fulani. Ile kazi tumefanya kumaliza pombe katika Tharaka Nithi County is bearing fruits. Hiyo ndio sababu unaona wananchi hapa leo wametulia. Ulikuwa unakaa kita kita kidogo kidogo, unaona wanaanza kuchomoka moja kwa moja. Saa hii tuko sober. Na leo tuli sober, tunafanya kazi ya wananchi, ni kazi ya Mungu. Si namna hiyo? Mimi naomba tuendelee hivyo hivyo. And you will see fruits of our labor.
Wako karibu kuingia, kwa hivyo ninaomba hao watu wote ninaona hapa kwa njia ambao hawapaswi kuwa pande hiyo.
Inspector Bernard Mwiti pamoja na assistant wake akiwa ni Senior Sergeant David Bale. Wanaofuata sasa kwa mkoa ni APS. Kutengeneza na vilevile kuhifadhi barabara zetu kwa njia ya ustadi kabisa. Wanapita na vifaa ambavyo wanatumia.
Ya afya, kaunti njema Tharaka Nithi.
Mama wafurahia huduma bora ya Linda Mama Tharaka Nithi.
Watoto chini ya chini twanufaika nazo huduma bora toka zahanatini.
Twanufaika.
Anasema, inua bendera ya Kenya, tujue ya kwamba tumepata uhuru. Twaibu Dancers wakiimba wimbo wa kizalendo hapa. Anasema sisi sote tusimame na tuseme harambee. Kenyatta na Kapenguria Sita walikuwa kule Lodwar. Mkoloni alidhani ameshinda, lakini wapi. Pia sasa ni Transline Academy.
Na ningependa kushukuru viongozi wote, hata wale wa kisiasa ambao walijitoa na wakasema kwamba wanaweka siasa yao hatarini kuhakikisha kwamba vijana wetu wanaokolewa katika janga la pombe haramu. Naomba kwamba tuendelee kushirikiana, tufanye pamoja ili tuweze kuzindua ekonomi ya kaunti hii, kuweza pia kuwatoa vijana wetu katika ile janga ambayo ilikuwa inatupata. Na nina furaha leo kwamba tumefanya sherehe na sijaona mtu hata mmoja ambaye anaonekana kuwa amelemewa na pombe, na hivyo ni kuonyesha kwamba tumefanya progress. But hata hivyo bado tuko na mengi ya kufanya.
Kuhakikisha kwamba kaunti yetu haina janga ya pombe.